Ni wakati wa kutazama yajayo, si wakati wa kunyosheana vidole, bali ni wakati wa kushikana mkono na kusonga mbele.
Tena wenzangu, tarehe 19 Machi 2021 Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alihutubia taifa.
Ni wakati wa kufutana machozi na kufarijiana ili tuweze na tuweke nguvu zetu za pamoja tujenge Tanzania mpya.
Hii ni baada ya kuapishwa kuwa rais wa sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ikulu. Miongoni mwa mengi aliyoyasema,
Mwisho wa kunukuu.
na nukuu
Ndugu zangu wa Tanzania,
maneno ya Mama Samia
Mama Samia Suluhu alizungumza maneno haya
katika kipindi hiki cha maombolezo, huu ni wakati wa kufuta tofauti zetu na kuwa wamoja kama taifa.
na taifa lilimsikia. Taifa lilimsikia Mama Suluhu akizungumza maneno haya. Mimi kwa niaba ya chama changu cha Chadema nimemwandikia barua Mama Samia Suluhu Hassan Rais,
Ni wakati wa kufarijiana, upendo, uzalendo na Utanzania wetu.
na nimemwandikia rais na mama yetu barua, na pamoja na mambo mengine mengi nimemweleza kuwa maneno yake haya ambayo nimeyanukuu hapa yamegusa mioyo ya wengi wenye hofu ya Mungu, ikiwemo sisi wa Chadema.
Haya maneno yanayozungumza ni maneno ya Mama Samia. Sasa rais kabisa, rais anasema huu si wakati wa kutazama mbele, bali ni wakati wa kutazama mbele kwa matumaini. Si wakati wa kutazama yaliyopita, bali ni wakati wa kutazama.
Hata hivyo, sisi wa Chadema kwa kiwango kikubwa bado mioyo yetu inabubujikwa na damu.
Si wakati wa kunyosheana vidole, bali ni wakati wa kushikana mkono,
Macho yetu bado yanatiririka machozi mara kwa mara kwa tuliyopitia na tunayoendelea kupitia.
ili tuweze na tuweke nguvu zetu za pamoja tujenge
Tumepokea ahadi yake hii kwa tahadhari na mashaka makubwa, kwani tunatambua jinsi uhafidhina na ubinafsi ndani ya CCM na serikali yake unavyoweza kuua dhamira na haiba njema ya wachache miongoni mwao wanaojitambua.
mwisho. Ndugu zangu wa Tanzania, Mama Samia Suluhu alizungumza maneno haya na taifa lilimsikia.
Tumeomba rasmi kukutana naye tuweze kumweleza ni kwa vipi mioyo yetu inavuja damu na ni kwa vipi macho yetu yanatiririka machozi.
Mimi kwa niaba ya chama changu cha Chadema nimemwandikia barua
Hatukusudii kumzingua, nasi hatutegemei kuzinguliwa.
Suluhu Hassan Rais.
Hatuko kwenye biashara ya siasa, bali tunautafuta ufumbuzi utakaotutoa kwenye mkwamo huu na utakaorejesha furaha, haki na ustawi kwa watu wetu wote.
Nimemwandikia rais na mama yetu barua pamoja na mambo mengine mengi nimemweleza kuwa maneno yake haya ambayo nimeyanukuu yamegusa mioyo
Tunategemea kumweleza na kumkabidhi Mheshimiwa Rais mapendekezo kadhaa ya kina ya namna bora ya kuanza ukurasa mpya katika nyanja zote za kiuchumi, kijamii na kisiasa katika azma ya kujenga utengamano wa taifa letu.
ikiwemo sisi. Hata hivyo, sisi wa Chadema kwa kiwango kikubwa bado mioyo yetu inabubujikwa na damu,
Kama viongozi na wanasiasa wazoefu, tunatambua rais ana majukumu mazito ya kuipanga serikali yake kipindi hiki.
macho yetu yanatiririka machozi mara kwa mara kwa tuliyopitia na tunayoendelea kupitia.
Hata hivyo, tunaamini atatambua vilevile nafasi ya vyama vya upinzani katika kutengeneza mustakabali mwema na mpya wa nchi yetu, tofauti na mtangulizi wake ambaye yeye alifanya exactly the opposite, kujaribu kuviua na kuviteketeza kabisa vyama vya siasa nje ya chama chake.
Tumepokea ahadi yake kwa tahadhari na mashaka makubwa, kwani tunatambua jinsi uhafidhina na ubinafsi wa CCM na serikali unavyoweza kuua dhamira na haiba njema ya wachache miongoni mwao wanaojitambua. Tumemwomba rasmi kukutana naye tuweze kueleza ni kwa vipi mioyo yetu inavuja damu na ni kwa vipi macho yetu yanatiririka.
Ndugu zangu, tukumbuke wakati wote kwamba rais wetu ni zao la Chama cha Mapinduzi.
Hata
Ndicho chama kinachounda serikali na kilichounda serikali tangu nchi yetu ipate uhuru.
nasi hatutegemei kuzinguliwa. Hatuko kwenye biashara ya siasa, bali tunatafuta ufumbuzi utakaotutoa
Kwa muktadha huu, yeye alikuwa mshiriki namba 2 wa utawala wa awamu ya 5.
na utakaorejesha furaha.
Kwa kupenda au kwa bahati mbaya, hawezi kukwepa ukweli kwa njia yoyote ile kwamba uchafu, mabaya na madhambi yote yaliyofanywa na serikali hiyo ya awamu ya 5, naye alikuwa ni sehemu yake.
Tunategemea kumweleza na Mheshimiwa Rais mapendekezo kadhaa ya kina ya namna bora ya kuanza mpya katika nyanja zote za kiuchumi, kijamii na kisiasa katika
Yeye na viongozi wengine waandamizi wa Chama cha Mapinduzi na hata makada wao walipenda kujipongeza kwa sifa nyingi za kipropaganda.
kama viongozi na wanasiasa wazoefu, tunatambua rais ana majukumu mazito ya kupanga serikali yake wiki.
Wengine wanasema unajitekenya na kucheka mwenyewe.
Hata hivyo, tunaamini atatambua vile vile nafasi ya vyama vya upinzani katika kutengeneza mustakabali mwema na mpya wa nchi yetu, tofauti na mtangulizi wake ambaye yeye alifanya exactly the opposite, kujaribu kuviua
Wengi walijua wanasema uongo, lakini bado waliweza kujitekenya na kujichekesha wenyewe. Utakwepa vipi uwajibikaji wa pamoja, collective responsibility, katika uongozi wa nchi? Kwa sababu rais wa nchi hayuko peke yake, ana wasaidizi wake. Yeye ni namba 2.
siasa.
Kuna waziri mkuu, kuna wakuu wa mihimili, kuna wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama.
Ndugu zangu,
Hawa ni viongozi wakuu katika collective responsibility.
tukumbuke wakati wote kwamba rais wetu ni zao la Chama cha Mapinduzi,
Makundi yote haya ni lazima yakubali kwamba yalishiriki kwa kujua ama kwa kutokujua, kwa kupenda ama kwa kutokupenda, kulifanya taifa letu lilie kwa muda wa miaka 5.
ndicho chama kinachounda serikali na kilichounda serikali. Kwa muktadha huu, yeye alikuwa mshiriki namba 2 wa utawala wa awamu ya kwa kupenda au kwa bahati mbaya, hawezi kukwepa ukweli kwa njia yoyote ile kwamba uchafu, mabaya yote yaliyofanywa na serikali hiyo ya awamu ya tano, naye alikuwa ni sehemu.
Baba wa Taifa, namkumbusha mama yangu, dada yangu Suluhu. Baba wa Taifa alizungumza dhana ya kujisahihisha. Binadamu wote wanafanya makosa.
Yeye na viongozi wengine waandamizi na hata makada wake walipenda kujipongeza kwa sifa nyingi.
Katika uongozi Mwalimu alizungumza dhana ya kujisahihisha. Rais Samia atambue kwamba ana nafasi ya kusahihisha makosa makubwa ya mtangulizi wake.
Wengine wanasema wanajichekesha, wengi walijua wanasema uongo, lakini bado waliweza
Naye namsihi asione aibu kuomba radhi.
na kujichekesha wenyewe. Utakwepa vipi
Alikuwa sehemu ya utawala ule, ana doa, ana uchafu, ana damu za watu.
collective responsibility? Kwa sababu rais wa nchi
Tunatambua hakuwa mamlaka ya mwisho katika maamuzi, na pengine yawezekana mengine hakuyajua.
yeye namba 2, kuna waziri mkuu, kuna wakuu wa mihimili, kuna wakuu wa vyombo vya ulinzi.
Lakini sisi tunaamini katika dhana ya collective responsibility, uwajibikaji wa pamoja.
Hawa ni viongozi wa katika collective makundi yote haya bila hali kwamba
Lakini ukiangalia matendo yake na kauli zake tangu ameichukua ofisi
kwa kujua kujua, kwa kupenda ama
zinaashiria nia njema. Hatujui ukweli wake deep down.
ndiye
Asimame aliombe taifa radhi, kwa kuwa sehemu ya uchafu mwingi uliofanywa yeye akiwa msaidizi namba 2 wa rais wa awamu ya 5.
kusha baba wa taifa alizungumza dhana
Kwa wenzetu wenye culture mpya zilizoendelea, unapoona mwenzako bosi wako anafanya mambo ambayo sio hukubaliani nayo, the most you could do, you resign.
binadamu wote katika uongozi Mwalimu alizungumza dhana. Rais Samia atambue kwamba ana nafasi ya kusahihisha
Hatujamuona kiongozi yote akiresign, tunawaona wakilalamika.
naye na msingi
Kwa hiyo wanamsaidia rais, wanampamba rais, anaumiza watu, watu wanaumizwa, vyombo vinaumiza watu, watu wanafungwa, watu wanapotea, watu wanatekwa.
alikuwa sehemu ya utawala ule, ana doa, ana uchafu, ana damu za watu.
Hawa wako ofisini, they don't step down.
Tunatambua hakuwa mamlaka ya mwisho katika maamuzi, na pengine yawezekana mengine ya kuyajua, lakini sisi tunaamini katika dhana ya collective responsibility, uwajibikaji pamoja.
Sasa Mama Samia kawa rais kwa mifumo ya kikatiba. Kama amekuwa rais kwa mifumo ya kikatiba na anaongea maneno yale, basi asione aibu kuomba radhi ili asafishe taswira yake, asafishe roho yake,
Lakini ukiangalia matendo yake na kauli zake tangu ameichukua ofisi zinaashiria nia njema. Hatujui ukweli wake deep down.
alitibu taifa, tutamwelewa zaidi.
Asimame aliombe taifa kwa kuwa sehemu ya uchafu mwingi uliofanywa yeye akiwa msaidizi namba 2 wa rais wa awamu ya 5.
Lakini kipekee tunamshukuru sana rais wetu leo, ambaye wakati huo alikuwa makamu wa rais, kwamba alikuwa kiongozi pekee mwandamizi wa serikali ya awamu ya 5
Kwa wenzetu wenye culture mpya zilizoendelea, unapoona mwenzako bosi wako anafanya mambo ambayo sio ukubaliani nayo, the most you could do.
alijitwika ujasiri wa kwenda kumjulia hali kiongozi mwenzetu Mheshimiwa Tundu Lissu alipolazwa hospitali ya Nairobi, Kenya, baada ya kushambuliwa na wasiojulikana wanaojulikana.
Hatujamuona kiongozi yote akiresign, tunawaona wakilalamika. Kwa hiyo wanamsaidia rais, wanampamba rais, anaumiza watu, watu wanaumizwa, vyombo vinaumiza watu, watu wanafungwa, watu wanapotea, watu wanatekwa.
Alikuwa kiongozi pekee. Tusipomshukuru kwa jambo lile tutakuwa hatumtendee haki, na nimeona leo rasmi nilitambue kumpelekea zile shukrani.
Hawa wako ofisini, they don't step down.
Watanzania wenzangu, kauli za rais hata hivyo Mama Samia Suluhu Hassan wakati mwingine zinatuchanganywa, anapaswa kulijua hili.
Sasa Mama Samia kawa rais kwa mifumo, kama amekuwa rais katiba na anaongea maneno yale,
Anapoongea nia yake ya kuenzi sera, mipango na tabia ya Magufuli, taifa linasinyaa na kuhuzunika.
asione ili asafishe taswira yake, asafishe roho.
Anapotoa kauli na maelekezo yanayopingana na misimamo ya bosi wake wa zamani, taifa linafurahi na kushangilia.
Lakini kipekee
Huhitaji shahada ya uzamivu kujua kwa nini hili liko hivi.
tunamshukuru sana rais wetu leo ambaye wakati huo alikuwa
Ni zao la mbegu alizopanda mtangulizi wake.
kwamba alikuwa kiongozi pekee mwandamizi wa serikali ya awamu ya 5 aliyejitwika
Hatupaswi sisi kama Watanzania au kipekee sisi wa Chadema, hatupaswi kumtakia mabaya kwa sababu tu ni zao la Chama cha Mapinduzi, bali tunatakiwa kuongeza juhudi na maarifa kumkabili kwa ushindani wenye kujenga na sio wa kubomoa.
ujasiri wa kwenda kumjulia hali kiongozi mwenzetu alipolazwa hospitali ya Nairobi, Kenya, baada ya kushambuliwa
Tunamwombea afanye mema wakati wa utawala wake ili kupata ustawi wa taifa letu sote.
Alikuwa kiongozi pekee.
Na sisi katika Chadema hatujawahi kuwa ni kusudio letu ama ndoto yetu.
Tusipomshukuru kwa jambo lile tutakuwa hatumtendee haki, na nimeona leo rasmi nilitambue kumpelekea zile shukrani. Watanzania wenzangu, kauli za rais hata hivyo Mama Samia Suluhu Hassan wakati mwingine zinatuchanganywa, na anapaswa kulijua hili. Anapoongea nia yake ya kuenzi sera, mipango na tabia ya Magufuli, taifa linasinyaa na kuhuzunika. Anapotoa kauli na maelekezo yanayopingana na misimamo ya bosi wake wa zamani, taifa linafurahi na kushangilia. Huhitaji shahada ya uzamivu kujua kwa nini hili liko hivi. Ni zao la mbegu alizopanda mtangulizi wake. Hatupaswi sisi kama Watanzania au kipekee sisi wa Chadema, hatupaswi kumtakia mabaya kwa sababu tu ni zao la Chama cha Mapinduzi, Bali tunatakiwa kuongeza juhudi na maarifa kumkabili kwa ushindani wenye kujenga na sio wa kubomoa. Tunamwombea afanye mema wakati wa utawala wake ili kupata ustawi wa taifa letu sote. Na sisi katika Chadema hatujawahi kuwa ni kusudio letu ama ndoto yetu kushangilia failure ya Chama cha Mapinduzi au serikali yake. Wanaposhindwa kufanya mambo fulani fulani katika nchi yetu, tunaathirika Watanzania wote. Ndugu zangu Watanzania, hakika kama rais wetu wa sasa atamwenzi hayati Magufuli, ahadi yake ya tarehe 19 Machi baada ya kuapishwa haitakuwa na maana yoyote na hatapaswa kuaminiwa.